Vipi wapenzi watazamaji, karibu tena hapa ni Kenya Digital News, na vile tulivyokuahidi kwamba tutazunguka tujue kwamba Wakenya wanasema vipi kuhusiana na Jumuiya ya Afrika, na tumeona kwamba matokeo yameweza kutokea na Raila Amolo Odinga ameweza kushindwa pale na Mohamed Yusuf ambaye ni candidate kutoka kule Djibouti ameweza kupata ushindi pale.
Anaongea Kizungu.
Hebu tusikie Wakenya wanasema vipi candidate wa hapa Kenya nchini Raila Amolo Odinga ambaye ni mpinzani mkubwa ameweza kushindwa pale Jumuiya ya Afrika pale Ethiopia. Hebu tusikize wanasema vipi. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mheshimiwa Willis Mboga kutoka Bomachoge.
Naam. Unaonekana uko na furaha.
Mimi na furaha tele kwa sababu maombi yangu imejibiwa.
Naam. Naam.
Mheshimiwa Mohamed Ali Yusuf nampa hongera na nimekuwa mfuasi wake sugu katika hii harakati tangu hii mambo ianze mpaka imefika leo, na nimekuwa nikiambia Wakenya hii imekuwa ni ukora, hii imekuwa ni conmanship, political brokerage, imefika mwisho.
Naam. Naam.
Sasa tunataka kumwomba Mheshimiwa William Samoei Ruto kuanzia leo jioni ama kesho asubuhi aingie Kenya asubuhi na mapema, kwanza aanzie kuwajibika na ile pesa ame waste pale AU, na hii amekuwa akizunguka Afrika mzima, dunia mzima, eti anakampenia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na ameanguka leo. Sasa kuanzia Monday tunataka arudishie Wakenya pesa yao karibu bilioni 58 ambazo ame waste kwa hii sarakasi yote. Na hii tulijua ni sarakasi tu.
Tumeona baadhi ya wabunge wengi hapa nchini Kenya wakiweza kuenda kule Ethiopia kule mjini Addis Ababa kumsupport Raila Amolo Odinga, na sasa hivi tumeona kwamba wengi walishatuma messages kule wakisema kwamba kila ambacho kitatokea tutaweza kuitikia, lakini Wakenya wanadaisha kwamba ni fedha ambayo imetumiwa kule tuambiwe ilikuwa wapi na ilitoka wapi, manake Kenya tunaambiwa haina pesa. Labda nyinyi mnasemaje wananchi ambao labda mnashuhudia pia yule candidate kutoka kule Djibouti ameweza kushinda kinyang'anyiro hiki?
Naam, mimi nimekuwa nikisema hata before hii mambo ifike, mimi niambia wananchi wa Kenya, wale wangwana walienda kupiga kelele pale AU ambao ni wabunge wetu hapa, ma MCA, ma minister ambao ni mawaziri na wengine wao kwa serikali, wengine wakuu.
Naam.
Tunataka kumwomba Mheshimiwa Rais kuanzia wale watu tuwaruhusu watumie pesa ya nchi ni Rais wa Jamhuri ya Kenya na Raila Amolo Odinga. Ile fare alitumia yeye, tunaweza sema waja iwe ni ya hatumuombi hiyo, but wale wengine wote walitumia pesa ya wananchi wa Kenya. Sijui watafika Kenya saa ngapi, na kama watatumia JKIA, tunawaomba wakifika JKIA hiyo pesa waiache huko. EACC ichukue hiyo pesa asubuhi, kuanzia Monday waianze kuipost kwa mabanki za nchi, Exchequer pale Central Bank, tutaingojea huko, kwa sababu hii ni kuharibu rasilimali ya nchi. Kwa sababu AU, mimi nimeshinda nikiambia wananchi wa Kenya, hata Mheshimiwa Ruto nilimwambia asubuhi na mapema, hiyo huwezi shinda. Na hii nia yako ya kuambia, unajua wakati nyani siku yake kufa, miti yote inateleza. Hata hii ya AU ni mti mmoja imeteleza. So safari ya kurekebisha nchi sasa imeanza rasmi.
Asubuhi tumeona baadhi ya Wakenya wakimuita kwa mara mingi Raila Amolo Odinga akiwa kule mjini Addis Ababa kuje kusaidia Wakenya, na natumai kwamba maombi ya Wakenya imeweza kujibiwa takriban asilimia 60 pale imeweza kujibiwa. Labda pia nyinyi mwasema hivyo hivyo.
Naam, wananchi wa Kenya, sitaki kuwasemea kwa wingi, lakini natumai Wakenya wengi si eti hawampendi Raila.
Naam.
Ile njia aliyokwenda huko hawapendi. Aswa mimi, Mheshimiwa Raila alikuwa rafiki yangu 2017, tumefanya kampeni na yeye, hata kama sikuwa na yeye 2022. 2017 tulikuwa na yeye, ni Mkenya mwenzangu. Ile kitu iliniuma na ilinikasirisha, aliyempeleka huko ambaye ni Mheshimiwa Honorable William Samoei Ruto, tulikuwa tushafanya nini? Tushaona vile anaendesha nchi sio vizuri, na ametumia rasilimali za nchi vibaya kuzunguka duniani eti anakampenia Mheshimiwa Raila, na hiyo imekuwa ni uongo na ni njia ya kufanya nini? Ya kuibia wananchi wa Kenya. Wananchi wa Kenya wanataabika, hakuna chakula, hakuna nini, ili hali kuna pesa inawestiwa mahali eti kupitisha mtumo. Uliona candidate wa Djibouti Mahmoud Ali Yusuf Mimi simsupport kwa sababu eti mimi simjui, hanijui. But mimi nimekuwa mstari wa mbele. Nimekuwa delegate wake hapa Kenya. Na nimekuwa nimkipigia kampeni, hata ukienda kwa ex yangu, mimi nimepigia huyu jamaa kampeni. Ingekuwa ni uwezo, huyu jamaa anafaa kusema kwa wale magavana wanaingia kule kwa zile vyeo, anafaa niite anipee moja. Kwa sababu mimi nimepiga kampeni yake bila yeye kunisupport njia yote ile, na nimeng'ang'ana na nimehakikisha huyu jamaa amefanya nini? Amepata ushindi.
Na labda maneno yako ya mwisho kwa mshindi ambaye ni Muhammad Yusuf kutokea kule mjini Djibouti, na labda pia maneno yako kwa Raila Amolo Odinga ambaye sasa hivi tunamuhitajia hapa nchini Kenya kwa siku chache ambazo zimebakia.
Mimi nataka kumwambia ndugu yangu Mohamed Ali Yusuf,
Naam.
let me speak in English because I know he may not understand in Kiswahili.
Naam.
I want to congratulate my good brother Mohamed Ali Yusuf for winning the AU seat. I and the majority of the people of Kenya, we are with you, and the African continent and the world is behind you. Do what you promised us in your manifesto for the people of Africa. Let us have an Africa of integrity, an Africa we can rely on, an independent Africa that we can believe in. And I also want to urge our brother Raila Amolo Odinga, let him come back to Kenya. We will sit down as brothers and sisters. We talk, because our one enemy is the only one, the Right Honorable Dr. William Samoei Ruto.
Naam.
Now we want now to come up with a strategy. We want to come up with a scheme how to get him out of power, because he has failed to implement his manifesto. And we are not going to hide anywhere. It's now out and clear. We will come out in large numbers. We start our preparation, and we want to urge our MPs from Azimio and the UDA from Mount Kenya to unite from next week. If possible, we impeach him.
Naam, asante sana.
Yeah.
Hebu nichukue maoni mengine hapa, tusikie wanasema vipi kuhusiana na mambo ambayo imeweza kutokea pale Ethiopia kule Djibouti. Hebu tusikize mmoja wa wananchi anasema vipi kuhusiana na masuala hayo. Uko vipi?
Niko shwari.
Uko sawa sawa?
Niko sawa kabisa.
Maana tunakujua umekuwa mstari wa kwanza kusema kwamba wewe ndio opposition leader ambao umebaki hapa nchini Kenya, na mwenzako labda ameweza kushindwa kule, una yepi ya kusema?
The owner of opposition is on his way back.
Aha.
And it is something that I saw it coming. I have said time without number that supporters of Raila must not be overconfident.
Maanake tumekuona kwa video fulani hapo juzi ukienea katika mitandao ya kijamii ukisema kwamba tukue 50-50. Labda ulikuwa unajua kwamba matokeo ni hayo hayo tu.
Nimesema kama mzazi, unajua uwezo wa mtoto wako.
Naam.
Mtoto akija na akiwa anaenda kufanya mtihani, ni kawaida kwamba mzazi unategemea mtoto wako apite, lakini pia unafahamu kwamba huyu mtoto ako na uwezo kiasi fulani.
Naam.
Sasa sisi kama watu wa Raila Odinga tunajua Raila Odinga vizuri sana, na tunajua when he's working on something that is fruitful and when he's working on something that is short-lived. Hii maneno ya AUC is not his own idea, alifosiwa. Mtu ambaye alihitaji sana Raila win ni William Ruto.
Na huenda labda kuna pigo kubwa kwa rais hapa nchini Kenya ambaye ni Rais William Samoei Ruto, manake tumemwona pia kule sura haijakuwa sawasawa, mambo imebadilika hapo mwisho mwisho, manake tumeona round 1 2 3 Raila ameweza kuongoza, Wakenya wakakuwa na matumaini kwamba huenda akaweza kuibuka mshindi, lakini mambo ikabadilika hapo mwisho.
Kama kuna mtu ako na wasiwasi, nasikia hata akiwa huko AU amejipata kwenye choo za wanawake kwa sababu ya kuchanganyikiwa.
Naam.
Ni William Ruto. Alikuwa anatarajia sana Raila ashinde, lakini Raila kutoshinda ni pigo kubwa kwake kabisa. Hapa parliament, leadership of parliament has a problem. Raila Odinga can come and demand Majority status in parliament for Azimio.
Maanake tumemwona pia wakati ambapo koti iliweza kusema kwamba Kenya Kwanza bado ndio walio wengi katika bunge letu la kitaifa, na tukaona Wetangula ambaye ni spika mkuu katika bunge letu hapa akasema kwamba bado wale wale Kenya Kwanza bado ndo wanafaa kukuwa na kiti hicho. Huenda pia Raila Amolo Odinga iwapo atarudi hapa nchini Kenya, huenda kiti kile cha majority leader akaweza kurudishiwa kwa fujo.
Speaker ana miscalculate. Anasema ni kazi ya speaker ku declare who is majority. I don't think there is any declaration needed for majority. Majority wanakuwa recognized. So the wording is also a problem. Sisi tunaelewa kwamba majority ni Azimio. Raila akija, na Raila na Wetangula sio marafiki sana. Raila kwa sababu Ruto atahitaji support ya Raila. Raila will make very unrealistic demands. Ataitisha majority status in parliament, ata change leadership ya parliament, atahitaji hiyo kiti ya speaker. Eugene Wamalwa alisema Raila ni kama ngamia. Akiingia kwa hema anasema, "Ah, nimeweka tu kichwa peke yake, unaona mgongo iko nje." Alafu akishaingiza mgongo anasema, "Ah, nasu nitafutie mahali nikae." Mwishowe hiyo hema itakuwa yake. So iko mtu sahi, kama kuna mtu halali ni William Samoei Ruto na spika wa bunge Moses Wetangula, kwa sababu wanajua they were dealing with Raila as Baba, a very accommodative person. Now they are going to face him as Tinga, mtu ya kucrush, kwa sababu sasa hiyo personality yake ya kuaccommodate ako kuiwacha Addis Ababa, anarudi hapa kama Tinga, na sisi tunangoja arudi asaidie sisi kupeleka Kasongo Sugoi.
Na tumeona pia katika mitandao ya kijamii Wakenya wengi wakiweza kuidhinisha mgombeaji kule kutoka kule Djibouti ambaye ni Muhammad Yusuf na kusema kwamba sisi tunamhitaji kama Afrika, tumesimama na yeye, na labda huenda hiyo imekuwa ndio pigo kubwa kwa Raila Amolo Odinga kuweza kushindwa kule Ethiopia, kule Addis Ababa.
Raila amebebeshwa mzigo ambao sio wake. Wakenya hawakusupport Raila fully, not because they don't love Raila, it's because of the person behind him. Kenyans have a very big problem with Ruto. So anything William Ruto touches, the Kenyan people will rebel, including this AUC bill. And the people deliberately said on social media that they are supporting a Djibouti candidate to make the president feel bad. But William, when Raila comes back, I know he will team up with us. And that's what we are waiting. So wale wa Kenya ambao wana support Djibouti, sio shida. Mtu wa Djibouti ni Mwafrika mwenzetu. Bora amedeliver, I see no problem. So sisi tuko hapa Kenya, tutaenda kulaki baba pale JKIA, achukue familia yake aende Spice Island of Zanzibar, ajivinjari miezi 2.
Naam.
Tunajua sasa Gachagua ako kufungua chama juu amejua
Na tukiwa pale tumemwona Rigathi Gachagua kwa mara ya kwanza akimtakia Raila Amolo Odinga ushindi, lakini vile Mungu alivyokuwa amepanga yakakuwa hivyo, na Wakenya wengi wamekuwa wakidai kwamba huenda Raila Amolo Odinga akajiunga na yule Gachagua ambaye aliweza kutimuliwa, alikuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya. Huenda pia nyinyi Wakenya pia mkaweza kuenda kule mkajiunga na Gachagua, labda kukomboa nchi kama msemo mnavyosema kwa sasa.
Hatutajiunga na Gachagua ati kukomboa nchi. Tutakuwa tunatumia, kuna mambo Gachagua anajua ile sisi hatujui kama Wakenya. Wakati wezi wawili wanapambana, unachukua mwizi mmoja anakusaidia kupiga huyu mwizi mwingine. Gachagua ni mwizi kama Ruto, na tunatumia wizi ya Gachagua kupiga wizi ya Ruto. Hatunaomba kwamba Raila akuje hapo tusaidiane sisi tutoe Ruto. Baada ya kutoa Ruto kuweka mwingine, tutajiuliza makosa ya nani, alifanya vipi na anarekebisha vipi. Yes.
Naam, asante sana. Hebu tusikie kama kuna baadhi ya Wakenya wengine ambao wangependa kuzungumza. Tusikie mmoja ambaye ni Gen Z, tusikie anasema vipi, labda umefurahishwa na matokeo kutoka kule Addis Ababa au anasema vipi? Karibu sana, waitwa nani?
Kwa majina naitwa Nyanjom Joshua.
Naam.
Mimi matokeo yamenifurahisha sana.
Naam.
Nimefurahia Baba kupoteza, si eti kwa sababu sikuwa nataka baba apite, ila ni kwa sababu nikikumbuka miezi michache iliyopita sisi tulikuwa tumejitokeza wazi, tukatoka kwa barabara tukidemand for good leadership, accountability na good governance, lakini ilikuwa ni pigo kwetu, a statement kama Raila, mtu ambaye tunamheshimu, kujiunga na adui wetu ambaye anatukandamiza, anatuabduct, hatukuwa na amani. So baba kupoteza, tumeona ni kama at least tumepata ile sense of acceptance that tunahitaji, kila mtu anahitaji mwenzake ili kupeleka nchi mbele.
Na asante sana kuweza kuzungumza na sisi. Na mpenzi mtazamaji, ni semi za baadhi ya Wakenya, semi tofauti tofauti. Kuna zile ziko na hisia, kuna zile ambao wameweza kufurahishwa na yale matokeo yametoka kule Addis Ababa mjini Ethiopia. Na hapa ni Kenya Digital News na mimi ni Masi. Kila siku nitakwambia kwamba cha mtu huliwa na mtu, chuma huliwa na kutu, na mtu ni utu, asiyekuwa na utu si mtu, lakini si kila mtu ana utu. Tafakari kwa sasa.